Kuna kipindi mke wako alitaka kujifungua ukakosa mpaka hela za kulipa.
Ndio.
Niko sawa?
Ongeza makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu.
Sikiliza, mikono yako naiona hiyo. Naona imepakwa vitu vyeusi na vyekundu. Mara yako ngapi kuja hapo?
Mara ya kwanza.
Wewe ni mgeni.
Ndio.
Unapitia shida sana ya hela, uchumi umekataa kabisa.
Kweli.
Alafu ni mtu ambaye unapoteza vitu vingi sana.
Kweli.
Kwenye ulimwengu wa roho na kuona umesimama, naona Roho Mtakatifu ananionyesha kuna kochi linatolewa, ndoo zinatolewa, sufuria inatoa, alafu kuna mtu anakupa hela. Maana yake kuna kipindi unapitia wakati mgumu mpaka unauza vitu vya ndani.
Ni kweli.
Niko sawa?
Ndio.
Niangalie mimi nakusaidia. Unaona, wakati nitakapoita watu ambao hawana kazi, nitakuwa naombea mikono. Nataka nikuombee ili ufunguliwe. Wewe una nyota ya kuwa na hela na wewe ni lango la familia, lakini mashetani hayataki wewe utoboe kwenye haya maisha. Umejaa roho za mikosi sana.
Barikiwe sana mama.
Maisha yako unayaonaje?
Maisha yangu ni magumu.
Magumu.
Yeah.
Hakuna wakati unasikia kichwa kinakuwa kizito sana mara nyingi.
Mara nyingi.
Tumbo linakuwa linanyonga sana. Kiuno na mgongo hata huwezi kutembea na miguu.
Kweli. Kweli.
Nataka kulia. Pole sana. Pole. Nisikilize kinachokutesa. Nikikuangalia kwenye ulimwengu wa roho, kuna roho za mizimu ya familia ndio inayokutesa wewe. Kwa sababu umezaliwa kwenye ukoo wanaotambika.
Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri.
Pole. Nyie watu nyie, unajua anapita kwenye shida. Hajawahi kupata raha ya maisha. Si bora hata wewe jana umekula nyama, mwenzako hapa ni changamoto sana. Sasa nitakapokuombea mikono itafunguliwa, itakuwa wazi kwa jina la Yesu. Unajua kwa nini analia? Amepoteza vitu vingi sana. Mamizimu ya nyumbani kwenu ndio yanakataa usifanikiwe. Umesikia?